Sijui kwa nini tunaumizwa na tunawapenda.
Mjomba, kama nilivyokuelezea kwenye simu, hakuna mabadiliko yoyote kuhusiana na huyu mpwa wako.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio hivyo. Sasa sijajua tena tunafanyaje.
Sasa mama, alikolichumia si anapajua?
Anapajua?
Tunachokisubiri hapa nini?
Hamna mjomba.
Wewe bwana mkubwa, sio unajiliza, unajikusanya mikono kama mtunzi wa mashairi. Nyanyuka tuondoke.
Inuka, inuka,
Ukiambiwa mtulia mtulii, maana yake nini?
Sijui kwa nini tunaumizwa na tunawapenda. Moyo umechoka.
Karibuni sana. Karibuni sana. Mzee, shikamoo.
Marhaba baba.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni, naona ugeni mkubwa huu.
Kawaida tu.
Aya, ndio. Naam.
Bwana mwanangu, samahani sana.
Bila samahani mzee.
Huu ugeni unaouona hapa baba, ugeni huu wa kwako.
Ndio. Ndio.
Kwanza nashukuru sana kwa kutupokea.
Ndio.
Hawa unawaona hapa watoto wa dada zangu. Kilichonileta kikubwa mwanangu, huyu kijana wangu kuna habari amenieleza. Najua vijana mna mambo mengi sana na anakiri kosa kwamba amekukosea sana. Najua amekukosea.
Mzee, amenikosea vipi tena? Mbona hapo mnanishangaza?
Iko hivi baba. Huyu bwana alichoniambia kwamba wewe kuna siku ulimfumania na mkeo.
Unasemaje?
Huyu bwana mdogo.
Kwa hiyo huyu anatembea na mke wangu. Mimi sina hiyo habari. Kwa hiyo wewe unatembea na yule. Mzee, hivyo vitu ndio unakuja kuvisema wewe hapa. Jamani, mke wangu nimekufumania lini mimi? Nimekufumania lini? Au zile heka heka zako zote ndio yule ambaye unatembea naye? Maana naona mzee ndo kaja kama kulithibitisha hilo. Lakini mimi sijawahi kuwafumania mzee hata siku moja, na wala simjui mimi huyo kijana. Simtambui. Mzee, ni hilo tu, hakuna lingine.
Tatizo kubwa lililonileta sio hilo. Huyu bwana katika maelezo yake siku uliyowafumania ukamwambia huyu, ukampa adhabu hizi mbili, achague mojawapo. Huyu aliyoiona nyepesi ni ya kukojoa mkojo kuweka kwenye chupa, na alivyokojoa ule mkojo wewe ukauchukua ule mkojo mwanangu.
Mzee, unapoelekea unanivunjia heshima. Mimi sijui chochote na wala sina lolote ninalolifahamu. Habari za mkojo mimi napeleka mke wangu. Mimi nina mkojo yule. Mkojo gani? Na lini? Wapi? Saa ngapi? Sipimi mimi kipimo cha aina yoyote chenye kuhusu malaria wala chenye kuhusu UTI wala kichocho. Haya, mimi mkojo wake nitaupeleka wapi? Wewe mimi unanifahamu mimi? Unanijua mimi? Mke wangu, mkojo gani? Mimi namjua yule.
Kananu, wewe si ndio mlengo, mbona uongei sasa? Umeweka midevu kama sisimizi anakula sukari bwana. Unanipotezea muda mimi bwana.
Blaza, mimi ndio ule kijana ulionifumania humo afu ukachukua mkojo wangu.
Mzee, hawa vijana wa sasa hivi wakishavutaga bange, tena hii wanaita skanka. Hii skanka ndio imekaa vibaya. Wakishaonja, yani japo lau kidogo, basi hali ya hewa yote inafanyaje, inabadilika. Huyu kijana mchunguze mara mbili mara tatu. Huenda huko ambapo anazurura zurura na wenzie. Si unaona vijana wenyewe wanasuka suka. Ndio ameleta matatizo. Mimi nafikiri hiki kikao wala kinifai. Hayo alokuambia yote sio ya kweli. Mimi simtambui wa kijana, mimi hapa mtaani naheshimika mno. Simtambui na wala sina hizo habari. Tutaendelea kuvunjiana heshima tu bure. Ngoja mimi niwaache mzee bwana.
Samahani. Samahani baba.
Mzee, ngoja mimi niwaache bwana.
Kijana.
Mzee, hapana. Hapana, ngoja nikaendelee na shughuli zangu.
Mwanangu, nisikilize mimi baba.
Sijafanya hilo tukio na sina hapana mzee. Natui mimi.
Dada, umeona?
Nimeona.
Umeona haya?
Nimeona kaka.
Haya Kananu ndio ulikuwa unayataka. Umeona? Sasa hili uliolichuma hili utajua pa kwenda kulivunia, pumbavu zako. Tuondoke. Unang'ang'ania nini hapa? Unang'ang'ania hapa kwako? Shua hii.
Sijui Choka.
Odi. Karibuni.
Asante. Habari?
Salama, shikamoo baba.
Marhaba mwanangu.
Karibuni jamani. Karibuni. Karibu babangu, karibu.
Asante sana mama. Nashukuru kwa kutupokea. Mamangu, mimi kwa majina naitwa Bwana Pachada. Hawa unawaona hapa ni vijana wangu, watoto wa dada zangu. Huyu na huyu. Sasa kilichonileta hapa mwanangu, sijui mumeo nimemkuta
Hapana, mume wangu bado hajarudi kazini.
na huwa anarudi muda gani mwanangu?
Yaani jioni saa 1, nategemea na kazi jinsi itakavyokuwa.
Kweli mtihani. Lakini sio vibaya, kwa sababu mradi nimekukuta wewe ndio mumeo, na nitakalolieleza au salamu nitakazoziacha bila shaka zitafika. Bwana, mimi ujio wangu huyu kijana wangu kuna jambo amelifanya. Amefumaniwa na mke wa watu. Hivi unavyotuona tumetoka huko kwa huyu jamaa na mkewe. Mama, tumetolewa kitololi.
Baba, subiri kwanza. Kwani huyu ndo ambaye kafumaniwa na ifi yepi?
Ehe. Si ndio huyo mwanamke yenyewe? Mama unajua sakata lote.
Hey, hiyo habari mimi naijua vizuri tu. Kumbe ndo huyu. Hadi huku. Uone hata aibu. Nakusikiliza babangu.
Umeona mama? Sasa kuna vitu ambavyo vimejitokeza. Sasa mimi kama mzazi nikaona bora niende kule ili tuweze kuyazungumza. Lakini kimbembe nilichokipata kule ndo njiani huyu bwana mkubwa akasema, mimi napajua anapokaa kaka yake, ili twende kwa kaka yake. Ndio ujio wangu hapa, ili ningelimkuta mumeo niweze kuzungumza naye nione ili swala mwanangu atanisaidiaje. Ndio mama.
Kani nilikwambia, mume wangu saizi hayupo kazini. Ila ni bora pia ni hata mjamkuta. Maana mngemkuta, na angemuona bwana pangechimbika, yani msingeamini.
Da.
Hey.
Sasa sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Sasa sijui utatusaidiaje ili swala mama liweze kuisha, maana lilipofika limefika mahala pabaya mwanangu.
Yaani hapa baba cha kusaidia, labda nimpigie simu shangazi. Maana shangazi yeye ndo final say.
Ndo shangazi yao na huyo.
Ehe, yani ndo kila kitu kwetu yani. Yaani huyo ndo anaweza kulimaliza hili swala. Maana mume wangu yeye kwanza ni ana hasira. Isitoshe mume wangu anamheshimu zaidi mume wa Epi. Kwa hiyo hawezi kabisa yani kuingilia tena hili jambo. Mimi nitampigia simu shangazi, alafu sasa nitajulisha. Maana shangazi ndo kila kitu. Na mume wangu kwa shangazi atii neno.
Basi mama, mimi nashukuru. Mpigie huyo mama ambaye ndio shangazi yao, muda na wakati wowote mimi niko tayari, tuje tukae tuyazungumze.
Hamna shida baba. Kila kitu kitakaa sawa.
Yaani mama, sipati kusema hili swala linavyoniumiza roho.
Aibu. Yaani aibu baba.
Alhamdulillah. Basi mama, mimi nashukuru. Nyanyuka tuondoke, pumbavu mkubwa.
Aya, karibuni.
Yote unayataka wewe haya.
Karibuni sana jamani.
Yaani wanawake wote hao kuwaona mpaka ukatoa papagia wanawake wa watu. Pumbavu.
Pole ndo mkubwa baba, pole.
Ah, ukubwa wapi mwanangu? Huu ni upumbavu ananiletea. Mimi naacha kufanya shughuli zangu za maana na kwa kuendekeza wewe. Shwari. Hebu tangulia tuondoke.
Sijui kwa nini tunaumizwa na tunawapenda. Moyo.
Hivi nyinyi hapa mnaishije?
Hivi ukuta utulegemea na uone? Hebu geuka kidogo. Mnakula tu. Kula tu. Hivyo vyumba mlivyopangisha hamuoni kwamba hata hii si aibu hivyo ukuta. Eh? Jamani, hata kuchapia kidogo. Angalia tulipokalia hapa. Kasoro mkeka pange kwa hapa pana tailizi hapa tunakaa. Wewe ndio kiongozi, umwambie kumeo.
Shangazi. No.
Marahaba. Ulizani asije?
Mna ukipiga hata simu ningemwambia hata wewe kuandalia hata kuku kuja kukupokea. Sasa hivi ghafla ghafla hivi.
Dazangu. Hivi wewe ukubwa umekushinda?
Kivipi shangazi? Wewe sikuelewi.
Unauliza kivipi wakati wewe ndio mkubwa hapa ninayekutegemea, nimekuachia hii familia, najua unamuendesha mdogo wako vizuri. Leo mdogo wako kinampata, wewe umekaa kimya kimya. Mimi nitegemee nini?
Shangazi, mimi nilikuwa nasubiri tu wakati nijekwambia tu. Unaona, na maana sikukupigia simu. Au wewe ndio umempigia simu umemwita?
Muache, muache.
Hapo hicho kelele tu kinakuisha lini haki ya Mungu?
Kwa hiyo wewe ulitaka haya mambo yaende kimya kimya ili mimi nisiyasikie au iweje? Yaani tatizo lina ukubwa, tena ukubwa hasa wa madaraja. Ukae unalikumbatia tu peke yako peke yako. Mtoto wangu mimi kiliki yake mzidia.
Shangazi, wewe huyu mtoto mwenyewe unamjua. Epe ana changamoto. Nimeshaongea mara nyingi. Mwanao ni kiburi. Kwa hiyo ile aliyokutana nalo ili mimi ningekwambia, lakini mwache kwanza ajifunze.
Vipo vya kujifunza, sio kwenye jambo kama hili. Hivi wewe matatizo ikitokea yule mtoto wa watu limempata tatizo na mwanangu mimi
Mimi niliamua tu kuacha kwanza ili arekebishike. Ili hii kitu aloifanya hii apambane nayo kwanza mwenyewe akae kaa sawa ndio tupambanie.
ati apambane nayo mwenyewe. Wewe ungeweza? Mimi hapa sikubali. We mtoto wa watu mchukuliwa mkojo. Mkojo ule unachoenda kufanywa hujui. Madhara atakayefanyika yule mwanamume peke yake unafikiria wewe na mwanangu mimi.
Hawezi kumpata hivi ule mkojo wa yule jamaa yule. Yeye huyo mkuti chochote ila tu hichi alichokianzisha hichi. Apambane nacho mtoto wako jeuri.
Hivi wewe unajua mambo ya familia, kwa nini unachukulia kawaida huu mkojo na mkojo? Hili jambo mimi sikubali. Leo tunaondoka hapa. Unanipeleka. Peleka twende.
Shangazi, wewe ndio umefika kwanza. Unataka utulie kwanza, tukuandalie chochote kitu ule. Kesho asubuhi tuandae na wale tujue wajue tunaenda. Sasa tunaenda tusipowakuta inakuwaje?
Hivi wewe nilale kabisa mimi usingizi, nasubiria kesho ije kwa kitu gani sasa kinachotaka kunilaza hapa? Tunaondoka baba. Nikae tena nalala. Hapa sina kulala baba wewe, mimi natoka na tunatoka na wewe, tunaongozana mguu.
Sasa shangazi, unavyoenda saa hizi kule, tutaonekana sisi wote ndio tunamtuma yule kufanya hivyo vitu. Au mimi mwenyewe naona nikiwa na kuna wakati natakiwa nisimame kama kaka, natakiwa nisisupport vitu vya kijinga. Hii hali hii ambayo unaitaka hii ya kumbeba beba hii, ndio mimi namtuma kufanya hiyo fuska.
Hatufanani maamuzi. Mimi nakwambia twende, twende huko mimi na wewe hapa.
Umeona kusababisha?
Wewe umeamua kulimpata.
Ndio maana mimi sikumpigia simu huyu. Haya ndio unayotaka wewe haya.
Twende bwana, twende, twende.
Sasa ngoja kisha hili swala mimi na wewe tutamalizana.
Twende.
Eh? Sasa unasubiri nini hapa? Twende. Haya mambo ni wewe na huyu ndio mliokuwa mnayataka haya mambo.
Sijui kwa nini tunaumizwa na tunawapenda.
Twende. Funga mlango twende. Paka unafanya nini? Bwana funga mlango twende bwana.
Moyo umechoka. Mimi ni mpambanaji wa kawaida tu, ndoto zangu zilikuwa na ramani juu, lakini ulipoingia ndani ya dunia yangu, kila kitu kilibadilika. Nikapotea njia yangu. Nilidhani moja ongeza moja.
Hodi.
Ya shikamoo shangazi. Shikamoo kaka. Shikamoo wifi.
Marahaba. Haya, mumeo yupo?
Be.
Mumeo.
Mume wangu ametoka mara moja, ameenda kazini.
Eh?
Afu wewe shangazi amekaa huko anaongea na wewe umekaa huko. Kwani usisogee jirani hapa? Eh?
Si mwache kwanza.
Wewe.
Wewe hebu sogea huku, sogea. Wewe sogea huku.
Sogea huku, wewe unaelewa uelewi?
Sogea. Hivyo kwa nini?
Unaona uliyoyataka?
Wewe kwa nini usikii?
Umeyataka hayo, hebu njoo huku.
Nyanyuka. Eh?
Unaona?
Wewe unaambia sogea wewe.
Unaona?
Sijui kwa nini tunaumizwa na tunaowapenda. Yeah, mimi ni mpambanaji wa kawaida tu. Ndoto zangu zilikuwa na ramani kamili juu, lakini kila kitu kilibadilika ghafla pale nilipoamua kukiumiza kwenye maisha. Nilidhani moja ongeza moja ni mbili, kumbe nilitakiwa nijumlishe, sikuongeza tu. Kweli nikakupa nafasi kuliko hata mimi. Leo najiuliza ulikuja kwaje hivi? Mama, mbona umebadilika sana? Siku hizi haupo kama zamani bana. Mungu, mzigo huu mzito kwangu, kama nilikukosea usifanye hii adabu yangu. Maumivu ya utafutaji wangu, jasho na